Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wakati chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kikitangaza kugomea uchaguzi wa serikali za mitaa kwa kuungana na vyama vingine kadhaa vya siasa nchini, chama hicho pia kimepata pigo jingine kule wilayani Hanang'. Ni kwamba vigogo wawili wa CHADEMA wilayani Hanang' wameondoka kwenye chama hicho na kujiunga na CCM ili kuunga mkono juhudi za maendeleo zinazofanywa na Rais John Magufuli na mkuu wa mkoa wa Manyara Alexander Mnyeti. Vigogo hao akiwemo mwenyekiti wa baraza la vijana la CHADEMA Bavicha wilaya Hanang' Yuda Bwanjida na aliyegombea udiwani kwa CHADEMA mwaka 2015 kata ya Balangdalalu Daudi Matayo wamepokelewa na mwenyekiti wa CCM wilaya Hanang' Matthew Darema. Bwanjida akizungumzia sababu za kujitoa CHADEMA amesema zipo nyingi ikiwamo maendeleo mengi yanayofanywa na Rais Magufuli na usimamizi wa mkuu wa mkoa huo Mnyeti. Bwanjida anasema baada ya kuona viongozi wa chama chake wameangukia kwenye wanaharakati badala ya maendeleo, ameamua kuachana na chama hicho na kujiunga na CCM. Namnukuu, nimejiunga na kukutana na vijana wenzangu ambao tutashirikiana kufanya kazi za kijamii, kwani CCM ipo karibu na wananchi kupitia mikakati mbalimbali ya kutetea wananchi wa taifa hili kuliko kuwa kwenye chama cha wanaharakati, anasema.
Nilikuwa mwenyekiti wa baraza la vijana CHADEMA Bavicha wilaya ya Hanang', ambako kwa mjibu wa katiba ya CHADEMA ni mjumbe wa mkutano mkuu wa baraza la vijana taifa. Lakini leo natangaza rasmi kwamba nahamia Chama cha Mapinduzi kutokana na sababu nyingi ambalo mojawapo ni kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambacho kilikuwa chama changu cha zamani, nimeona kwamba haina malengo na imekosa mikakati ya kisiasa ya kuweza kuwatetea wananchi na kufanya shughuli za kijamii. Kwa bahati mbaya sana, chama changu cha zamani kimekuwa ni chama cha kiharakati ambacho kinakuwa kinafanya shughuli za kiharakati zaidi kuliko shughuli za kijamii, ambako sasa inakuwa ni vigumu sana kuweza kupambana na au kushindana katika masuala ya kisiasa na chama tawala ambacho ni Chama cha Mapinduzi, kwa sababu chenyewe kimejipanga kwa mikakati na kwa muda mwingi kimekuwa kipo karibu na wananchi. Kwa hiyo hayo ni machache kati ya mambo ambayo yamenisukuma mimi kuweza kuhama kutoka chama cha CHADEMA na kwenda kujiunga na Chama cha Mapinduzi ambacho nitaenda kuungana na vijana wenzangu ambao wana nia ya kulitetea taifa hili.
Kwa upande wake Matayo ambaye aligombea udiwani wa kata ya Balangdalalu na kuangushwa na Paulo Marmo wa CCM amesema anarudi CCM ili kuunga mkono Rais Magufuli na Mnyeti katika kufanikisha maendeleo. Amesema yale mambo waliokuwa wanapigia kelele wakiwa upinzani hivi sasa yanatekelezwa na Rais Magufuli, hivyo haoni umuhimu wa kumpinga. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa CCM UVCCM kata ya Balangdalalu Emmanuel Gamasa amewapongeza viongozi hao wa upinzani kwa kuondoka CHADEMA na kujiunga na CCM. Na wakaribisha viongozi hao ambao kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 walitupa changamoto kubwa na hivi sasa tutaendelea kujenga chama chetu kwa umoja na upendo, anasema Gamasa.
Balangdalalu. Niseme tu kwamba tuna furaha sana na tunawakaribisha vijana wenzetu kwenye jumuiya yetu ya vijana wa Chama cha Mapinduzi, jumuiya ya vijana wa Chama cha Mapinduzi, chama chenye mikakati ambao ndio chama pekee chenye dola. Na vile vile niwakaribishe sana vijana hawa kwenye jumuiya yetu, kwa sababu jumuiya ya vijana wa Chama cha Mapinduzi ndio jumuiya yenye kuandaa viongozi wa baadaye. Hivyo basi mimi sitakuwa na maneno mengi zaidi ya hayo kwa sababu ya furaha nilionayo. Pia niseme kwamba ndugu yetu Yuda ndio aliyekuwa kamanda wa vijana wilaya ya Hanang', ndio alikuwa mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, na leo ameamua mwenyewe kwa hiari yake binafsi pasipo kushawishiwa kuja kujiunga na. Lakini kama desturi yetu wanachama wa Chama cha Mapinduzi huwa watu tunawapokea katika ngazi za mashina, na ndio maana leo unamuona huyu jamaa yuko huku. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa kata tuseme kwamba tumefurahi sana.
Mjumbe wa mkutano mkuu wa UVCCM mkoani Manyara, Carol Gisimoi, amesema viongozi hao wameona mbali kwa kuondoka CHADEMA na kujiunga na CCM, kwani wananchi wengi wanaiunga mkono. Hatuna mtu ambaye alishawahi kujiunga na CCM, ni wao wenyewe wameona maendeleo ya Rais Magufuli na usimamizi mzuri wa mkuu wa mkoa Mnyeti, wakaona hakuna sababu ya kubaki upinzani, anasema Gisimoi. Mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Hanang' Matthew Darema amesema chama hicho kinazidi kupiga hatua na wananchi wengi zaidi wanazidi kuunga mkono kutokana na maendeleo yanayofanywa. Namnukuu, chini ya jemedari wetu Rais Magufuli tunaendelea kutembea kifua mbele kutokana na kuendelea kuungwa mkono katika kuwatumikia wananchi wa Tanzania, anasema Darema.
Dhati. Na kitu jambo la msingi sana, nimekumbuka kitabu kimoja ambacho aliwahi kukiandika Mwalimu Nyerere mwaka 1990 Agosti, ilikuwa ni Agosti tarehe 16. Kwenye kitabu kile Mwalimu Nyerere alizungumza mambo mengi, lakini jambo la kwanza akasema ili nchi hii iweze kuendelea, inahitaji viongozi wa chama ambao wana uwezo wa kujitoa kafara. Na miaka 20 baadaye, 25, tumejishuhudia kwa macho yetu kwamba mwaka 2015 tumempata kiongozi wetu Dr. John Pombe Magufuli ambaye ameamua kujitoa kafara. Kwa sababu hiyo vijana hao wameamua kwa dhati kabisa kumuunga mkono Dr. John Pombe Magufuli kwa kujitoa kafara, kwa maana ya kwamba amejitoa muhanga. Tunapozungumza kujitoa muhanga, tunazungumzia habari ya ukuta wa Mererani, kuwatoa wale wawekezaji na kuhakiki mikataba yao upya. Huu ni uongozi wa kujitoa muhanga. Kuhakiki mikataba ya watumishi wale wa Mererani, kwa maana ya kwamba kama ilikuwa ina maslahi ya moja kwa moja na ilikuwa ni ajira ambayo kimsingi ilikuwa inawafaidisha wale, huko tunakuita kujitoa kafara. Kwenda halmashauri pale kuwakagua watumishi ambao kimsingi wengine walikuwa marehemu kwa muda mrefu, wengine wamestaafu, lakini bado mishahara yao inaingia, huko ni kujitoa kafara. Mpaka sasa Mheshimiwa Rais ameokoa zaidi ya bilioni 7.5. Watumishi zaidi tumeona zaidi ya 7,779 ambao kimsingi pesa walizokuwa wanatumia zaidi ya shilingi bilioni 7.5. Huko ni kujitoa.
Sasa wakati viongozi hawa wawili, vigogo hawa naweza nikawaita wabavicha kutoka CHADEMA wanajiunga CCM. Fahamu pia mapema wiki iliyopita kulikuwa na taarifa nyingine ya CHADEMA kupoteza aliyegombea ubunge vile vile na aliyekuwa diwani wa chama hicho na kisha kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM akitokea huko CHADEMA. Tujikumbushe taarifa yenyewe. Mwisho usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha comment na kudownload application ya Gilly Bonny Online TV pale Play Store. Habari kama hizi na nyinginezo nyingi. Tangu kuingia madarakani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli, chama hicho kikuu cha upinzani kimekuwa kikipoteza wabunge, madiwani, vile vile viongozi na wanachama kadha wa kadha ambao wametimkia chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Leo ninayo mpya ikitokea kule Kigoma Kakonko. Tunaelezwa aliyekuwa mgombea ubunge katika uchaguzi mdogo wa Buyungu wilaya Kakonko mkoani Kigoma kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, anaitwa Elia Kanjero amejiengua na kisha kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Kanjero ambaye ni diwani wa Gwarama wilaya ya Kakonko amejiunga na CCM mapema leo hii na kupokelewa na viongozi wa chama hicho tawala wilayani Kakonko, wakiongozwa na mwenyekiti wa wilaya Saa Moja Ndila Liha. Licha ya msimamo imara usioyumba, Elia amejipatia umaarufu kwa kuvaa sare za CHADEMA katikati ya viongozi na wanachama wa CCM wakati wa ziara ya Rais John Magufuli wilayani Kakonko mwaka 2017. Pia alitoa ushindani mkali kwa mbunge wa sasa wa Buyungu CCM Christopher Chiza wakati wa uchaguzi mdogo wa jimbo la Buyungu uliofanyika Agasti 12 mwaka 2018. Akizungumza sasa, katibu wa CCM mkoa wa Kigoma anaitwa Kajoro Vyohoroka amepongeza hatua ya mwanasiasa huyo kijana machachari kuhamia chama tawala na kusema bado kuna orodha ndefu ya viongozi wanachama wa vyama vya upinzani wanaoomba kuhamia chama hicho tawala. Watanzania wakiwemo waliokuwa viongozi na wanachama wa vyama vya upinzani wameridhishwa na utendaji wa serikali ya awamu ya tano chini ya Rais John Pombe Magufuli, anasema Vyohoroka. Kwa upande wake, katibu wa CHADEMA mkoa wa Kigoma anaitwa Shabani Madede amesema ni haki ya kikatiba na kisheria kwa mtu kujiunga na chama chochote Cha siasa anapoenda na anachokipenda na anapotaka kuhamia. Kwa hivyo anamtakia kila laheri aliyekuwa diwani wao aliyehamia CCM. Mtamkumbuka huyu bwana mdogo anavyoonekana kwenye picha hapo. Miongoni mwa vijana machachari sana waliokuwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Amesapoti harakati kadha wa kadha za CHADEMA. Kwa hivyo naweza nikasema ni pigo jingine kubwa tu ndani ya chama hicho kikuu cha upinzani cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Usisahau kwamba alikuwa ni diwani na vile vile aligombea ubunge wa Buyungu kabla ya kutimkia CCM.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.